Lakini tukizamia taarifa nyingineyo, tuzamie taarifa hii ambapo familia ya mtoto Mercy Chepng'eno anayesemekana kuaga dunia katika hospitali kuu ya Nakuru na mwili wake kutoweka katika makafani ya hospitali hiyo bado inalilia haki. Familia hiyo pamoja na kundi la watu wanaoishi na ulemavu wa kutozungumza kama wazazi wa mtoto huyo Mercy waliandamana hadi afisi ya gavana Susan Kihika na usimamizi wa hospitali hiyo wakitaka majibu ya kilichojiri. Wakati huo huo, makabiliano baina ya maafisa wa polisi na wakaazi wa mtaa wa Kivumbini yalisheheni nje ya mbuga ya Ziwa Nakuru baada ya ripoti kuwa mwili wa Brian Odhiambo, mvuvi aliyotoweka mbugani humo, ulikuwa umeonekana, ila maafisa wa KWS wakawazuilia raia kuuchukua. Ken Gashuhi anaarifu.
Jumatatu asubuhi, wazazi wa Mercy Chepng'eno wote ambao hawana uwezo wa kuzungumza, kwa ushirikiano na jamii ya walio na ulemavu wa aina hii walifanya maandamano ya amani jijini Nakuru wakitaka majibu kuhusu kutoweka kwa mwili wa mtoto Mercy baada ya kuaga dunia katika makafani ya hospitali ya Nakuru Level 5. Kituo cha kwanza kilikuwa nje ya ofisi ya gavana wa kaunti ya Nakuru ambapo waliwasilisha malalamishi yao kwa maafisa wa serikali ya kaunti.
Our goal is that we need to get our child. That's our main point for today. Our child, and then after we got our child, we go bury the child, and then everything continues, we forget.
The cruel and inhumane events surrounding this case demand immediate and decisive action. We are petitioning the concerned authorities to urgently address the grave situation.
Kisha walielekea katika lango kuu la hospitali ya Nakuru ambapo mtoto huyo alikuwa amelazwa kabla ya kifo chake. Katibu wa kaunti ya Nakuru Daktari Samuel Mwaura akieleza kuwa watu watano walikuwa wamefutwa kazi na wawili kusimamishwa katika makafani hayo huku uchunguzi ukiendelea.
Mpaka ODPP sasa wapeane report back to DCI, approving or disapproving prosecution and arrest. At this point, there's nothing we can do because we already forwarded the case to DCIO. We are waiting for their communication back. However, the hospital, through internal mechanism disciplinary, they have recommended dismissal of 5 staff and interdiction of 2.
Kwingineko, maafisa wa polisi walikabiliana vikali na kundi la waandamanaji nje ya mbuga ya Ziwa Nakuru baada ya ripoti kuibuka kuwa mwili wa mvuvi Brian Odhiambo aliyetoweka mikononi mwa maafisa wa KWS ulikuwa umeonekana ukielewa ziwani humo, ila maafisa hao wakazuilia raia kuchukua.
Tumepata habari hii mwili ya Brian imepatikana Ronda, imeonekana huko Ronda kwa gunia, wakienda kutoa vijana wamekimbizwa mbio huko huko Ronda huko.
Si watupee tu hiyo mwili tuende tuzike, tukue na amani, hawatatuona kwa barabara. Wakitupea hiyo mwili hawatatuona kwa hii barabara tena. Watupee tu, hata kama imeoza tutaridhika.
Ken Gashuhi, KTN.